Hiyo na ujinga wote.
Ongea juzi akasema mkiiba kura zijazo muibe, yani nyinyi kina Ruto.
Haya ni mambo yako.
Sasa wewe ukijisumbua bure uweke pressure yako utakufa kama taka.
Moja kila weekend. Last weekend walikusanyika kijiji moja. Hii weekend tena wamekusanyika hiyo kijiji. Next weekend wanakusanyika hiyo kijiji. Wanaongea with the same number of people, with the same people from the same village, wakisema message moja juu ya mtu mmoja. Kila saa agenda yao ni Ruto.
Hello guys, ni VKB Class Media. If you have not subscribed to my channel, just subscribe as you continue entertaining yourself. Juzi mmeona Daniel Doris akisema kwamba Gachagua alitumia bangi, akasema kwamba 2027 kutakuwa na vita ambayo Gachagua kutumia bangi. So kuna video nimeandaa hapa kama 5 6 hivi, nataka tuna watch tuendelea mbele.
Gachagua alikunywa bangi. Akasema 2027 election kutakuwa na vita.
Ongo hiyo.
Hiyo bangi anavuta, avute kutoka chini.
Takataka hiyo na ujinga wote.
Namna hiyo. Awache ujinga.
Mjinga.
Riggy G, Allah, Second Deputy President of the Republic of Kenya.
Bora kabisa.
Akaongea juzi akasema mkiiba kura zijazo muibe, yani nyinyi kina Ruto.
Haya ni mambo yako.
Sasa wewe ukijisumbua bure uweke pressure yako utakufa kama takataka.
Muibe kura. Kenya haitakuwa vile tena.
Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Ati mnataka kumshika. And he said it's a conditional. And kura, wizi wa kura is not an event.
What is this? Surely.
Unless you are stupid.
It is a process. Process mumeanza na kuiba kwa kuweka makamishna, and I like the Nation imesema Ruto's IEBC nominees, Ruto's, sio ya Wakenya. You cannot appoint IEBC commissioners peke yenu. Hamkunisikiliza. So now that process which Riggy G was talking about is evident. And all our international friends, all Kenyans and international friends wanajua as we speak, mna njama ya kuiba hiyo kura. Gachagua aliwaambieni hamtaiba. So if you want to arrest Riggy G, mshike, alafu atilia na Kalonzo. You will not steal. That you will not harass political leaders on account of the fact that they differ with you.
Sema juzi, na mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi, na nimeuliza IEBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida, because history has shown when there is a contested election there can be violence, and it has happened, and we must refer to history. That's why I said we saw what happened in 2007. So please, IEBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007. Because if it happens this time the way people are talking, it can be worse. Na mimi, it is my civic duty as a leader to caution the country. Siku tumeleta finance bill, 2024 mimi nienda kwa rais nikamwambia hii finance bill usisukume, Wakenya hawataki, watakataa na wataleta shida. Akasukuma, nikaenda kwa cabinet na iko kwa minute. Kwa cabinet yote watu 22 na rais, mimi ndio nilipinga na nikasema iweke kwa minute. Nikasema hii kitu italeta fujo Kenya, hii watoto wanaitwa Gen Z hawatakubali, na ilifanyika. There was violence, there was unrest, there was chaos. I had cautioned the president and the cabinet. So what we are saying is we have a civic duty as leaders. If we see a situation that can cause unrest in the country, we must say so. That does not mean that we are advocating for anybody to fight anybody. We are saying we have seen it before. It can happen again. What they are unhappy about, na ndio wanashida wakinipigia kelele, hawataki tukumbushe watu mambo ya Kiambaa ile kanisani. Tulikusamehea lakini hatuwezi sahau.
Moja kila weekend. Last weekend walikusanyika kijiji moja. Hii weekend tena wamekusanyika hiyo kijiji. Next weekend wanakusanyika hiyo kijiji. Wanaongea with the same number of people, with the same people from the same village, wakisema message moja juu ya mtu mmoja. Kila saa agenda yao ni Ruto.
Sasa wamepanic katika serikali. Sasa hawa kina Osoro kwa sababu ni watu ya fitina, wataenda pale kufitina rais, oh, shika hii mtu, fanyia hii, fanyia hii. So lazima watu wakae rada. Wakisikia Matiang'i anatatizwa, ya, wakisikia anatatizwa kama jamii wanasema hapana.